Nimekuja na habari njema kwa wapenzi na mashabiki wa mziki mzuri kutokea hapa Afrika Mashariki. Sio wapenzi tu na mashabiki wa mziki mzuri, kwa wadau wote wanaopenda kuona kiwanda chetu cha muziki wetu hapa East Africa kinazidi kusonga mbele siku hadi siku. Hii ni habari njema kwenu nyinyi. Ebane, Diamond Platnumz ametua BET, makofi kwake tafadhali kabla hatujaendelea na chochote. Sio ametoa BET kushangaa shangaa ndugu zangu. Sasa hivi amechaguliwa kuwania kwenye kategori kubwa kabisa ya Best International Act. Makofi kwake tena kwa mara nyingine tafadhali. Nisaidieni kuwastua majirani zenu, ndugu zenu mnaowapenda, dada zenu, shangazi zenu, wapendwa wenu wote, kama ni mume wako, kama ni mchumba wako, kama ni mke wako, ikiwezekana hata mchepuko wako, mwambie Middlesimba anaunguruma behind the MIC right now, na amekuja na habari njema kwa wadau wote na wapenzi wa muziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. Ebane, waandaji wa tuzo za BET wametoa nominations za tuzo hizo kwa mwaka 2021, na hizi ni tuzo za 21 leo hii Mei 27. So mzigo bado ni wa moto kabisa. Wametoa leo hii Mei 27 ya mwaka 2021. Tuzo hizo zitaenda kutolewa rasmi, itakuwa ni Juni 27 mwaka huu. Vinu vinaenda kunuka na safari hii vinaenda kunukia huko Los Angeles nchini Marekani. Jamani, habari kubwa na habari njema ni kwamba Diamond Platnumz, msanii wetu kutokea hapa East Africa, amechaguliwa kushiriki au kuwania tuzo hizo kwenye kipengele cha Best International Act. Ni habari kubwa kweli kweli, na tumuombee heri inshallah, huenda anaweza kwenda kunyakua tuzo hiyo katika kipengele hicho cha Best International Act. Naomba nikutajie nomination zote za tuzo hizo za BET kwa mwaka huu 2021. Huenda kuna baadhi ya vipengele pia Diamond Platnumz anaweza akawemo pia, kisiwe tu hiki cha Best International Act, ila mi baada ya kupitia pitia haraka haraka category zote au nomination zote hizo, nimeona yeye kachaguliwa kwenye hiyo nomination ya Best International Act na anachuana na wakali wengine, nitakusomea wote hapo, na ndo msanii ambaye anapeperusha bendera ya muziki wetu hapa Afrika ya Mashariki kwenye tuzo hizo za BET. Bana, msanii aliongoza kupata nominations nyingi ni Megan Thee Stallion pamoja na DaBaby. Wamepata nominations 7 kila mmoja, nyingi kweli kweli, na naomba nikutajie nomination moja baada ya nyingine. Tuanze na hii ya Album of the Year. Hii ni album bora ya mwaka. Hapa naona kuna album ya After Hours ya The Weeknd, kuna album inaitwa Blame It on Baby ya DaBaby, kuna album inaitwa Good News ya Megan Thee Stallion, kuna album ya Nas inaitwa King's Disease, kuna album inaitwa Ungodly Hour na nyinginezo. Kuna hiki kipengele kingine cha Best Collaboration, so hapo hakuna mwana East Africa. Kuna hiki kipengele kingine cha Best Collaboration, collaboration bora ya mwaka. Kuna hii inaitwa WAP ya kwake Cardi B akiwa na Megan Thee Stallion, ni ngoma moja kubwa na kali kweli kweli. Kuna ngoma kama Popstar ya kwake DJ Khaled akiwa na Drake. Kuna ngoma kama ipi hapa nyingine, Cry Baby ya kwake Megan Thee Stallion akiwa na DaBaby. Lakini pia kuna ngoma kama For the Night ya kwake Pop Smoke akiwa na Lil Baby pamoja na DaBaby. So unaweza kuona hapo mwana East Africa pia hayupo. Jamani, hiyo ni category ya collaboration bora ya mwaka. Hizo category ni hatari hizo. Lakini pia kuna hii ya Best Female R&B and Pop Artist. Hapo unampata kama Beyonce, unampata mtu kama SZA, kuna msanii kama Summer Walker, kuna msanii kama Jasmine na wengineo kama unavyoona hapo. Pia mwana East Africa yupo jamani. Kuna Best Male R&B and Pop Artists. Hapo unampata msanii kama Breezy, Chris Brown, unampata The Weeknd, Tank na wengineo. Lakini pia kuna hii ya Best New Artist. Hapo unampata msanii kama Latto, unampata msanii kama Flomil na wengineo. Na East Africa yupo tena hapo. Kuna Best Group. Hapo unapata group bora la mwaka. Kuna Migos as normal as usual, kuna City Girls, kuna Silk Sonic na wengineo kama unavyoona hapo. Kuna Chris Brown and Young Thug. I don't know nani atakwenda kushinda kwenye kategori hiyo. Lakini pia kuna Best Female Hip Hop Artist. Hapa unampata Cardi B mkali, unampata Doja Cat, unampata Latto, unampata Megan Thee Stallion. Du, hapo patachimbika. Megan Thee Stallion right now ni wa moto kweli kweli, lakini pia Cardi B ni wa moto isivyokuwa kawaida.
We don't know nani ataenda kushinda kwenye hiyo category ya Best Female Hip Hop Artist. Ebane, kuna category nyingine inaitwa Best Male Hip Hop Artist. Hapa unampata DaBaby, unampata Drake, unampata Cole, unampata Lil Baby na wengineo. Nani ataenda kushinda kwenye hiyo category? DaBaby ni wa moto, Drake pia ni wa moto, lolote linaweza kutokea. Lakini pia kuna Pop Smoke naye pia ni wa moto isivyokuwa kawaida. Kuna hii category nyingine inaitwa Bobby Jones Best Gospel Inspirational Award. Hapa unapata ngoma kama In Jesus Name ya kwake Baby Winans. Hapa unapata ngoma kama Hold Us Together ya kwake Ha, na ngoma nyinginezo ambazo unaziona hapo. Kuna BET Her Award, hiki ni kipengele kingine tena. Unapata ngoma kama Sodan ya kwake Alicia Keys akiwa na Khalid, lakini unapata ngoma kama Baby Mama ya kwake Brandy akiwa na Chance the Rapper. Kuna ngoma kama Rooted ya kwake Ciara akiwa na Esther Dian. Kuna ngoma kama Good Days ya kwake AZA. Ebane, category ya muhimu na ambayo watu wengi wana East Africa tunaitolea macho hapa ni Best International Act. Hapo unampata Aya Nakamura all the way kutoka nchini Ufaransa. Kuna BURNA Boy all the way kutoka Nigeria. Halafu naomba mniruhusu jamani, naomba mniruhusu nitaje jina la Diamond Platnumz, nguli huyo muziki wa Bongo Flava kutokea hapa East Africa, anayewakilisha Tanzania na East Africa nzima kwa ujumla. Lakini pia unampata msanii kama Wizkid all the way kutoka nchini Nigeria. Kuna hao wasanii wengine ambao unawaona pia. Jamani, Diamond Platnumz anayewakilisha Tanzania na East Africa nzima kwa ujumla kwenye tuzo hizi za BET. Mpaka hapo haujaona msanii mwingine yoyote yule kutokea hapa East Africa. So inabidi tumpe support na tumshike mkono kwenye hili. Lakini pia kuna category ya Viewers Choice Award. Hapa unapata Wapya kwake Cardi B akiwa na Megan Thee Stallion. Unapata ngoma kama Go Crazy ya kwake Chris Brown akiwa na Young Thug. Unapata ngoma kama Popstar ya kwake DJ Khaled akiwa na Drake. Unapata ngoma kama Laugh Now Cry Later. Kuna ngoma kama The Bigger Picture ya kwake Lil Baby. Hii Laugh Now Cry Later ni ngoma ya kwake Drake akiwa na Lil Durk. Ni ngoma kali kweli kweli. Kuna ngoma kama Savage Remix ya kwake Megan Thee Stallion akiwa na Beyonce. Hey, mdada ni wa moto. Kuna ngoma kama Leave the Door Open, hiyo ni kipengele cha Viewers Choice Award. Video of the Year, hii ni video bora ya mwaka. Unapata ngoma kama Up ya kwake Cardi B, unapata ngoma kama WAP ya kwake Cardi B akiwa na Megan Thee Stallion, unapata ngoma kama Do It, kuna ngoma kama Go Crazy, ngoma kali sana hii, ni ngoma yangu pendwa hii kutoka kwa Breezy akiwa na Young Thug. Kuna ngoma kama Laugh Now Cry Later ya kwake Drake akiwa na Lil Durk. Kuna ngoma kama Leave the Door Open kwenye category ya video bora ya mwaka. Video Director of the Year, kuna Benny Room, kuna Bruno Mars. Hii ni director bora wa mwaka jamani. Kuna mtu kama nani? Hype Williams na wengineo kama unavyowaona hapo. Best Movie, movie bora ya mwaka, Coming to America ya pili. Iko hapo kama One Night in Miami, The United States versus Billie Holiday na nyinginezo ambazo unaziona hapo. Lakini pia kuna Best Actress, mwigizaji bora wa kike wa mwaka. Unapata mtu kama Zendaya na wengineo ambao unawaona hapo. Mimi hao wengine naona kama wananicheleweshea muda tu, lakini category ambayo tunaiangalia hapa kwa macho masaba ni ya Best International Act. Naona Waafrika ndo wako hapo, categories nyingine Waafrika hawapo, na msanii pekee anaipeperusha bendera ya muziki wetu hapa East Africa kwenye tuzo hizo za BET ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, na si mwingine ni Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Hii ndio maana halisi ya msanii kuwa mkubwa, ukubwa wa msanii. Diamond Platnumz anafanya kazi kubwa na kazi yake inaonekana. Na hapa hajaachia album, akiachia album nadhani mabalaa mengine yatakuja. Niliwaambia kwamba akiachia album mwaka huu basi tuzo za Grammy zitakazotolewa next year tutegemee kuchukua au kupata nominations kutoka kwenye album ya kwake yeye au za wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kutokea hapa East Africa. Ningependa pia wasanii wengine kutoka hapa East Africa waige mfano kwa huyu mwamba, wafanye kazi kwa bidii na waachane na kelele nyingi za mashabiki. Unajua mashabiki wana kelele nyingi sana na wanaweza wakamsifia mtu sifa ambazo kidogo sio sawa. So msanii akifocus kwenye kufanya kazi zaidi more than kusikiliza mashabiki zile kelele zao, anaweza akaachieve kile kitu au vitu ambavyo alikuwa anahitaji kuviachieve, ili kusudi next time wasanii kutoka East Africa basi wawepo wengi kwenye category kama hizi. Tukiwa na Diamond peke yake tunakuwa hatuna uhakika sana kwamba yeye akikosa basi ndio tumeungua, lakini wakiwa wengi inamaanisha akikosa Diamond atachukua mwingine, akikosa mwingine atachukua mwingine. Lakini hapa macho yetu yote Ni kwa Bwana Almasi. Tunamwangalia na inabidi apewe ulinzi. Inabidi jamani tumpe ulinzi. Asije akakosa hii tuzo. Tuzo hii ije nyumbani. Bana, jina langu naitwa Middlesimba, ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Bye bye till the next time.